Mkono wa kulia juu, kiapo mkono wa kushoto. Naomba tuanze na kiapo cha uaminifu na kutunza siri. Tutaanza mimi.
Ni Novemba 29, ni siku mbili baada ya zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa ambao ulifanyika kwa ajili ya kuwapata wenyeviti wa serikali za mitaa, vijiji pamoja na vitongoji. Leo mkurugenzi wa manispaa ya Bukoba Jacob Nkwera ameongoza zoezi la kuwaapisha viongozi hawa waliochaguliwa tayari kwa kuwatumikia wananchi. Na zoezi hili limesimamiwa na hakimu mfawidhi wa mahakama ya mwanzo Zakaria Nyahende ambaye ameongoza viongozi hawa kula kiapo tayari kwa ajili ya kuwatumikia wananchi.
Wajibu wangu hapa ni kuwaapisha, na hapa kuna viapo viwili. Viapo hivi vinafanyika kwa mujibu wa kanuni ya 47 kanuni ndogo ya kwanza ya kanuni za uchaguzi wa mwenyekiti wa mtaa na wajumbe wa kamati ya mtaa katika mamlaka za mji za mwaka 2024. Na hapa tutakuwa na viapo viwili. Kwanza ni kiapo cha uaminifu na kutunza siri, na pili ni kiapo cha utii na uadilifu. Kwa hiyo naomba kila anayeapa au hakikisha na viapo viwili, atavishika mkono wa kushoto, na baada ya kusimama atavishika mkono wa kushoto na atanyanyua mkono wake wa kulia juu, na tutaanza kuapa. Naomba tusimame. Mkono wa kulia juu, kiapo mkono wa kushoto. Naomba tuanze na kiapo cha uaminifu na kutunza siri. Tutaanza mimi. Tumalizie. Mwenyezi Mungu nisaidie. Tunaenda kiapo cha pili, ni kiapo cha utii na uadilifu.
Naitwa George Rwegasira Baganda, mwenyekiti wa mtaa Kalerabana, kata ya Kitendaguro. Uchaguzi huo umeisha, sasa tumekula kiapo kwa ajili ya kuwatumikia wananchi wetu wote kwa ujumla, na watu wote ambao walikuwa labda wana vinyongo, tunaomba wawe huru, hakuna ubaguzi wowote utakaofanyika katika mashirikiano ya pamoja kwa ajili ya maendeleo mapana.
Kwa jina naitwa Farida Suleimani, natokea mtaa wangu natokea Kigaze, mtaa wa Kigaze. Nafasi yangu ni mjumbe kupitia tiketi ya wanawake, na ninawashukuru sana wananchi na kwa kunichagua, na nitaendelea kuwatumikia kwa muda walionichagua. Nitazidi kuwashughulikia jinsi majukumu yote watakayokuwa wananipa.
Wapongeze wote mliotumia haki yenu ya kikatiba katika kuamua kugombea katika nafasi mbalimbali. Lakini la pili ni wapongeze wale wote walioshinda. Lakini la tatu ni wapongeze wale wote ambao kura hazikutosha, maana ilikuwa ni zoezi la kikatiba ambalo kila mmoja alikuwa na haki ya kumchagua yule ambaye anaona atamletea maendeleo. Hivyo basi, mara baada ya kusema haya, mimi niwatakie kila la heri katika utekelezaji wenu wa majukumu. Tushirikiane kwa pamoja katika kusukuma gurudumu la maendeleo ya wananchi na katika kutumia fursa zilizopo katika maeneo yetu katika kuhakikisha mitaa yetu inapata maendeleo ambayo wananchi wanataka. Kwa hiyo imani waliotuonyesha wananchi katika kuchagua tuionyeshe kwa vitendo na tuhakikishe tunatoa matunda au matokeo sahihi kwa wananchi ambao wametuchagua.